Na lililo trendi la bilioni 10, labda itakuwa ndio tumemfunga mdomo huyu bwana na siku nyingine akome. Msemaji kasema hapana, ndio kwanza kama ni moto ulikuwa unawaka mdogo mdogo, wameumwagia petroli.
Umewaka
Yaani sasa ndo moto unaanza kuwaka. Sasa Ahmed Ally wewe tumeona umeletewa barua na ukiagizwa kulipa shilingi bilioni 10 kwa sababu ya kuikashfu klabu kongwe hapa nchini ya Yanga. Sasa wewe unasemaje, hiyo bilioni 10 unayo na utailipa au unatuambieje?
Kama wanafikiri watatumia mbinu hiyo kuninyamazisha ama kuniogopesha, ni watangazie tu kwamba wanajitekenya wenyewe. Mashine haiwezi kupoa hata kidogo, na nitaendelea kuwapelekea moto mwanzo mwisho. Yaani kama wanakereka na kama wanateseka na maneno yangu, basi mahakama nzima za Tanzania zitajaa kesi zetu, lakini sitawapoozesha, sitawaacha. Vita ndo kwanza imeanza. Nitaendelea kuwapelekea pumzi ya moto, nitaendelea kuwapelekea ubaya ubwela mpaka wahame nchi. Wataleta karatasi zao, tutazipokea, lakini ubaya ubwela will never end. Sababu niogope nini? Achana na hayo mambo. Mashine haiwezi kutishwa na vitu vidogo vidogo. Ni watahadharishe tu, ni watahadharishe tu. Kama wanatafuta relief, kama wanatafuta kupoa, kama wanatafuta kupunguza machungu, basi hawawezi kupunguza machungu. Nitaendelea kuwashindilia maneno makali na mazito kuhakikisha kwamba mnyama anapata furaha yake.
Asante sana Ahmed Ally bana. Kwa hiyo ataendelea kuwashindilia, ataendelea kuwakandamiza na maneno mazito na ataendelea kuwapelekea pumzi ya moto.
na kuwapelekea moto
Kama walikuwa wanataka furaha pale, furaha hakuna, machungu ni yale yale, na yeye ndiyo semaji, hayumbishwi. Barua atazipokea na ataendelea kuziweka store, lakini halipi hela. Amezungumza Ahmed Ally japo kwa dakika 2 tu. Yasir Masud, kama utakuwa na lolote juu ya kauli ya Ahmed Ally.
Nafikiri unajua kuna namna ambako unapoletewa taarifa hauwezi kuonyesha kwamba na wewe ni mnyonge.
Lazima na wewe uje kibabebabe ujifanya na mimi yani sio mnyonge.
Yes. Yes, yani actually mind zetu zilivyojengwa ni kwamba lazima na wewe uoneshe kwamba hujapoa.
Ndio. Na wewe ni kidume kifaru.
Lakini tukirudi kwenye mantiki halisi, nafikiri kuna kitu ambacho wanatakiwa kujifunza wote.
Kwani wewe unadhani kwa fikra zako tuna mawazo yako, wewe unadhani Yanga wako serious kutaka bilioni 10 kwa Ahmed Ally?
Yeah.
Wewe unadhani yani Yanga wanaitaka bilioni 10 ya Ahmed Ally? Wewe unavyodhani?
Yani mimi wote wawili hawa, yani nahisi kwamba
Au unadhani Sunderland anaitaka bilioni 3 ya Ally Kamwe?
hapana, hapana.
Unavyoona wewe?
Nahisi yani, ila tu kuna kitu ambacho wanatakiwa kujifunza. Unajua ndio kwamba hizo hela ambazo zimewekwa sio kwamba inawezekana ikawa sio kwamba ni mahitaji ya vilabu vyote viwili, lakini ninachotaka ni kusema ni kwamba wanapaswa kurudi kwenye mstari ambao umewaajiri wao wakae pale, kwamba kila mmoja afanye kazi ambayo imempeleka pale kwenye klabu yake.
Ndio.
Inavyofikia stage ya kuongelea timu yako, iongelee timu yako, lakini pia hata kama utaongelea, hata kama utakuwa unachukua,
Ndio. Usiongelee timu ya mwenzio. Zungumzia kinachokuhusu. Wewe ukiwa unazungumzia timu ya mwenzio pale mnapocheza dabi ndio utawazungumzia mahasimu wako.
yaani ninachokisema, ninachokizungumzia, hawakatazwi kuzungumzia timu hizo, yani kwamba Yanga asizungumzie Simba au Simba asizungumzie Yanga.
Sasa lazima uwataje pale. Asizungumzie Yanga.
Hapana, ninachotaka kukisema ni kwamba watafute njia nzuri za kuongea maneno yao pale ambako wanafikisha ujumbe wao. Usitumie lugha ambayo unahisi kwamba inaweza ikawa na matatizo kwa mwenzako, whether ikawa ni lugha mbaya. Kwa mfano kama hapo tuliona kuna lugha ambazo zilitumika sio nzuri, ambako hata mtoto mdogo akizisikia sometime unamharibu. Lakini ukitumia lugha nzuri kufikisha ujumbe wako, mbona unafika? Kwa mfano, mchukulie mfano mtu kama Masau Bwire. Umeshawahi kumwona Masau anatukana? Hapana.
Au kifaru.
au Tobias Kifaru.
Yes, au Kifaru. Wanaongea, wanaleta utani ambao kwanza ukiusikia wewe mwenyewe unafurahi. Kwa sababu gani?
Anakuambia kitu ambacho kikikutokea, yani hata kama akiwa na furaha amemfunga Simba au Yanga, hawezi kukuta anatokana au anaongea jambo ambalo liko nje. Ataongea vitu ambavyo vipo kwenye, vinasimama kwenye ustadi wa kazi yake ambayo ameajiliwa pale na anafanyia kile ambacho kimempeleka pale. Kwa hiyo for me natamani kuona Ahmed Ally, Ali Shabani Kamwe, sawa, wanaongea vitu ambavyo yes, yanayowahusu tu.
Wakitekeleza majukumu yao kwa yale yanayowahusu wao.
Yeah, lakini vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao usiviongelee, vinapoteza kwanza ule ubora wa wewe kuonekana kazi yako kubwa ambayo unaifanya inaonekana sometime inapoteza ile quality ya kitu ambacho unakifanya kwa wakati ule.
Ndio. Ndio.
Tunasema ni watu ambao wameweza kuzikamata fan base kwa urahisi. Kwa hiyo unapopoteza sifa yako kwa jambo dogo, yani unaweza ukawa umefanya mengi mazuri alafu karibu kwa kitu kidogo tu unapoteza mazuri yako.
Ndio. Niliona Ahmed Ally alikuwa ameposti status, nikamchokoza kidogo nikamwambia wewe una hela ya usajili wa Yanga.
Yeah.
Akaniambia hakuna kitu hapo.
Unajua
Dakika moja tu, muda wetu umekwisha isha kabisa.
hivi vilabu viwili hivi Kulwa na Doto, huu uzembe wanaofanya sasa hivi wa wasemaji hawa wawili Ahmed Ally na Ally Kamwe walianza kuona kwa Haji Manara. Na hivi vitu huwa wanasemaga mdomo utakuponza.
Au mdomo uliponza kichwa.
Kwa sababu likikupata kupata baadaye unajutia kwa nini nilifanya hichi kitu.
Ndo nilifanya.
Ndio kitu kilichompata Haji Manara mpaka leo anajutia kwa nini nilifanyaga kile kitu.
Ndio. Okay.
Ndo hawa wawili ngoja liwapate la kuwapata ili akili ziwakae sawa.
Ndo atajua. Yaani Ally Kamwe ndo atajua kwa nini alitafutwa kama msemaji wa Yanga. Maanake naye alitafutwa wakati yule limemkuta.
Kabisa.
Kumbe.